Kufuatia ubovu wa barabara ya maziwa kuja mjini Kitale, wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa serikali kukarabati barabara hiyo ili kurahisisha shughuli za uchukuzi. Baadhi ya wakazi wameiambia runinga hii kwamba licha ya fedha za kukarabati barabara hiyo kukabidhiwa viongozi katika eneo hilo, hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa kukarabati barabara hiyo, hali ambayo imeathiri pakubwa uchukuzi katika mtaa huo.
Wa Mtoni, barabara ya kutoka section 6 kwenda mpaka kwenda upande ya Pombo, tumeumia kwa muda mrefu sana kwa sababu barabara zetu hazitengenezwi. Allocation inatoka kwa CDF, ingine inatoka kwa government, ingine inatoka kwa serikali. Pesa hizo hazifanyi kazi jinsi venye inatakikana.
Tumeumia sana. Hata pikipiki zetu tunaweka mafuta ya 200, kufika saa 6 hakuna mafuta kwa pikipiki. Ni kwa sababu ya hii matope. Hii ndio kazi yetu tu, hii ndio kazi ya hii barabara. Tunaamka asubuhi tunang'ang'ana nayo tu, tunang'ang'ana nayo tu. Ni sawa tu, ni kama uko kwa shamba.
Mtoni hapa tuko na shida, barabara mbaya, tunaangushwa na bodaboda, tuna shida mingi. We don't know what can we do, where can we pass. If we are taken with boda, we get accidents on the way. What can we do now?
Wamewasuta viongozi kwa kulifumbia macho suala la kukarabati barabara hiyo ambayo wanategemea pakubwa katika shughuli za uchukuzi.
Penye tunasema ya kwamba uongozi wetu wa Trans-Nzoia umetugandamiza kabisa. Hatujui, hatufurahii kama hatujui kama tuko na governor, tuko na MCA, tuko na nani, hatuna kitu chochote. Penye tumesimama hapa, hii barabara kwa MCA ni hapa, ukiangalia hapa juu ni kwa speaker, ukiangalia MCA mwingine ni hapa juu, ukiangalia hapa juu ni mama mwenye anasimamia kaunti huko. Hakuna mtu yeyote ambaye analalamika kulingana na hii njia. No action.
What is our councillor doing there? If he cannot come and check the road, we are idle. Eh? The road is bad. Eh? I'm speaking through the road of Bidii, Mtoni. We are in trouble. There is no one to come and check the road.
Kansela wetu Waswa, unaona hii masaibu ama uoni? Uko wapi? Mimi kama mkaaji wa Mtoni, kura yangu nilipiga. Mbona sienjoy hiyo kura yangu? Mbona ninalia? Hii barabara tumelia miaka enda rudi. Imekuwa uteka uchumi ya kuomba kura. Hii barabara ya Mtoni imekuwa ya wanasiasa kuomba kura kila wakati.
Wametoa wito kwa serikali na viongozi wa eneo hilo kuingilia kati suala hilo ili kuona kwamba barabara hiyo inakarabatiwa.
Sisi tunaomba tupate usaidizi. Tunaomba tupate usaidizi. Mungu aliye juu mbinguni atupe kiongozi mwema ambaye atasimama pamoja nasi kwa sababu ya barabara.
Hayo yakijiri, wafanyabiashara wa mitumba katika soko la Laini Moja mjini Kitale wameipongeza serikali kwa kuwaruhusu kuendelea kuagiza bidhaa za mitumba kutoka mataifa ya nje. Kwenye mazungumzo na runinga hii, wafanyabiashara hao wakiongozwa na Peter Njoroge wamepongeza hatua hiyo, wakisema kwamba kwa sasa wamekuwa wakiuza bidhaa walioagiza awali, hatua ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwao.
Kwa majina naitwa Njoroge, lakini mtumba imetuhangaisha sana, miezi kama 5 imeisha tu hivi. Lakini vile serikali sasa imetengeneza mpango ya mtumba kuingia, imetufurahisha sana. Lakini tunashindwa sasa, itabidi kwa wao kuingia hapa. Ni sasa tunakuwa tukiuza ma red stock. Ile mzigo ulikuwa unanunua kama 14,000, unaenda unapata ni 17,500. Ukifungua haitoi chochote, hata pesa ya mzigo haiwezi toa. Sasa tumehangaika, lakini hivyo serikali imefanya, tumefurahia sana.
Hata hivyo, wameitaka serikali kulegeza masharti yaliyowekwa kudhibiti virusi vya korona kabla ya kuagiza bidhaa za mitumba kutoka mataifa ya ughaibuni.
Hizo sheria tunaona kama itatuangamiza, tunaona kama mzigo itaongezeka bei. Hizo masheria wakiweka, mtumba itaongezeka bei, tunaona kama hivyo kwa maoni yangu.
Vilevile wamesema kwa sasa biashara yao imekumbwa na changamoto, kwani imeathirika pakubwa tangia taifa lilipokumbwa na janga la korona. Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans-Nzoia, jina langu ni George Etyang.